Mwika mbui, mwika mbui, mwangwetu kurabo kumchorwa kulicholile namna toto la Kindwewe hapa na hunguruma hapa from Uranga, damu ya Kipogoro mchanganyiko na Kindwewe. Basi leo nataka nikupe elimu hii hapa inayohusiana na tiba za asili, na leo tunaliona jani hili hapa ni jani lenye miujiza na nguvu kubwa sana, ambapo kiurahisi rahisi tu bila kupewa elimu yake huwezi kuijua na huwezi kuifahamu. Lakini mimi leo niko hapa kwa ajili ya kuweza kukupa elimu hii na uweze kwenda kulitumia popote unapoliona. Jani hili bwana lina miujiza mikubwa sana, kuanzia majani mpaka mizizi. Sasa leo nitakupa elimu ya mizizi. Mizizi hii utapoichuma na kuichemsha na ukawa unakunywa wewe mwanamme, basi ni nzuri sana kwenye kukuwezesha kurudisha wanaume wako, kurudisha urijali wako, kurudisha nguvu za kiume. Lakini majani hayo yana nguvu kubwa katika ulimwengu wa kiroho. Majani hayo utakapokuwa unaoga, basi inakwenda kuondoa nuksi, mikosi, mabaraa, inakwenda kufungua mwili wako, inakwenda kusafisha nyota majani hayo. Lakini majani haya utapokwenda kuyatumia vizuri kabisa, inakwenda kuondoa vitu vibaya katika mwili wako, inakwenda kuondoa uchawi katika mwili wako, inakwenda kuondoa kila takataka katika mwili wako. Majani haya yana sifa ya kukimbiza vitu vibaya na kuuacha mwili uwe salama kabisa kabisa. Naam, kama kawaida yetu basi nakukaribisha dukani kwetu Gongo la Mboto Mwisho, Dar es Salaam, Tanzania, uweze kuja kujipatia dawa za jumla na rejareja. Lakini pia karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatibu maradhi mbalimbali ya kiroho, kimwili na kimatambiko, na unaweza kunifollow Instagram kama Khalidi Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88. Facebook nitafute Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbwiche Wagi dawa za asili. Lakini kule Twitter kanitafute Kapilima Medicine, TikTok kanitafute Kapilima Spiritual au Kapilima Production. Na mengi kwa mengi zaidi unaweza kujiunga katika group langu la WhatsApp ukaendelea kupata elimu ya tiba mbalimbali katika maradhi yako. Na nataka nikufundishe dawa hii ambayo unaweza kujipiga nyungu. Tafuta majani haya, tafuta majani ya mwinura au kifumbasi, nenda katafute pamoja na mwembe pori unga wake, lakini na mteyu, weka katika sufuria, jaza maji, funika, weka jikoni ichemke. Baada ya hapo jifunulie, ujipige nyungu, jasho likutoke. Basi inakwenda kuondoa vitu vingi mwilini mwako, inakwenda kusafisha mwili wako na kwenda kukuweka sawa mwili wako. Mimi sina mengi zaidi, niwatakieni baraka na nehma. Lakini kama unasumbuliwa na matatizo haya, basi njoo kwetu utapata msaada wa moja kwa moja. Dawa za kuondoa sumu katika mapafu, ini pamoja na figo. Njoo dukani kwetu, dawa hii utajipatia iliyokamilika na dozi kamili kabisa, utakwenda kunywa na kujiweka sawa kabisa. Lakini dawa ya fangasi ya damu, njoo uweze kupata tiba hii. Mwenyezi Mungu amenijalia dawa hii ninayo. Lakini wale wanaoteseka na sikosele, njoo uweze kupata msaada wa tiba hii. Lakini wale wanaoteseka na mifupa, mifupa kuvunjika, injury ya mifupa, mifupa kuteguka, lakini pia kuimarisha mfumo wa mifupa. Matatizo ya moyo, njoo uweze kupata msaada. Matatizo ya tezi, kibofu cha mkojo, mawe kwenye kibofu, mawe kwenye figo, mawe kwenye nyongo, njoo upate msaada. Lakini mgonjwa wa manjano, njoo upate msaada. Magonjwa ya ini, njoo upate msaada.